Edward Chaghuza, mtoto wa mzee Gideon Chaghuza na mamangu Mvunilwa Chaghuza. Tunashukuru sana kwamba watu wameweza kuja hapa kufungua ukumbi kwa ajili ya sifa za babu na baba na mama na marehemu dada yangu Maria, marehemu William Chaghuza na wengine wote ambao ni ndugu ambao tunafahamiana na wengine ambao bado hatujafahamiana au tumesahauliana, lakini yote ni baraka za Mungu kwamba ametuwezesha kujenga ukumbi huu kwa ajili ya baraka za kusaidia wananchi kwenye maendeleo yao ya kikazi, ya kupumzika. Wanakaribishwa wote kwenye hoteli hii na shughuli zote hizi. Asanteni.
Mheshimiwa pale amesema kwamba
Mimi nimepata bahati ya kwenda kule, sijajua kwamba nitapata bahati hiyo.
Sasa useme ni nchi gani ulikwenda?
Okay.
Twende.
Naishi nchi ya Amerika, nilipata fursa ya kwenda kule wakati baba alipokuwa nafanya kazi wizara ya Foreign Affairs, na alipopata tour ya kufika kule, alipoondoka kuhamishwa tena kwenda Ufaransa, akamwambia mimi na ningependa nijenge maisha kwa sababu ya fursa ya uwezekano wa zile nchi kule, kwamba mtu akikupatia bahati bwana, ni vizuri kuifuatiliza mpaka hapo mwisho. Nikafanya kazi, nikasoma kule na kufanya kazi mpaka nikastaafu. Nilikuwa nafanya mambo ya engineering, ile subway train ambazo I hope one day kwamba itafika nchini kwetu huku, ambayo matreni yanajiendesha yenyewe, conductor yani driver anakaa tu pale, lakini treni inajiendesha inajipeleka kwenye station moja mpaka nyingine bila yani all electronically. Ni maendeleo makubwa sana ambayo natamani kwamba na siku labda nchi zetu zitaweza kufanya mambo kama hayo.
Asante baba. Jina umesema nani?
Edward Chaghuza.
Edward Chaghuza.
Ndiyo.
Asante baba.
Ndiye mmiliki wa ukumbi.
Ndiyo.
Asante.
Ndiyo.
Twende.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Nakazaeli, ni meneja wa Niniwe Hotel. Kwa sasa tuna vijana 12 ambao ni ajira ya kudumu, lakini pia katika mipango yetu tunafikiria kwamba tutaongeza vijana watano wapya katika ajira.
Nini hasa kimewavuta kujenga hii hoteli? Nini?
Kilichotuvuta mpaka kujenga hoteli ni kwamba kwa Mlalo hakuna hoteli ambayo unasema kwamba hii ni high class, ilikuwa hakuna. Kwa maana hiyo sasa Mheshimiwa Edward Tulo Chaghuza akaamua kuwekeza katika upande wa hoteli. Ndiyo.
Changamoto gani ambayo walionayo wananchi wa kijiji hapa? Umezitaja mbili, umeme na barabara. Ehe, zieleze vizuri.
Changamoto za umeme. Kwa upande wa umeme imekuwa ni kukatika katika mara kwa mara kwa umeme. Hiyo imetupelekea hata sisi kwa sababu hoteli yetu kweli inatumia wifi. Kwa hiyo mara nyingi changamoto ya umeme yani haina taarifa kwamba umeme wetu unakatika, umeme unakatika mara kwa mara. Kwa hiyo kwamba tunakosa
Huyo DJ
kwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu mara kwa mara kuna katika kwa umeme na hoteli yetu ipo katika mfumo wa wifi, kwamba kukosekana mawasiliano umeme kunakosekana mawasiliano.
Barabara.
Barabara pia, kwa upande wa barabara tunashindwa kufikiwa na wageni wengi kutokana na barabara. Wengi hawaleti wageni kwa sababu wanajua kabisa changamoto kubwa ya Mlalo ni barabara. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama itatusaidia kwa upande wa barabara kuweza kutengeneza kipande ambacho kimebaki, basi tutashukuru sana na sisi kwamba wageni watatufikia kwa wingi.
Shukrani. Dada ulisema nani?
Rose nani?
Rosina Kazaeli.
Rosina Kazaeli.
Yeah.